Mtu mwema mwingine ni yule ambaye anakusaidia katika shida, katika matatizo na hata anakujenga katika kiroho. Na ule mtu wa ila ni yule ambaye kila saa akikuona anataka pesa, anakusumbua, anataka mwende beach bila ruhusa. Amina. Na leo machache, mbarikiwe.
Amina.
Kifungu.
Oya pambe. Mita Opio.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Msifu Yesu tena.
Amina.
Wangapi ambao ni juu?
Mimi hapa.
Kwa majina, kwa wale wasiomjua, anaitwa Peter John Johnson. Peter John Monyo.
Peter John Johnson.
Peter John Monyo.
Peter John Jomo. Mbona majina mawili? John Johnson.
Na majina mawili kama mkate.
Amina.
Amina. Amina. Nyumbani nimetoka
Tuweze kusoma katika kitabu cha
Tuonge. Janet Ongoro Opoto. Madini mama.
topic ni furaha. Amina.
Ndio.
Tusomee katika kitabu cha Wafilipi 4:4. Nitasoma. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Mstari wa 5. Mstari wa 4. Inasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Amina.
Amen.
Biblia hapa inatuambia kwamba furahini katika Bwana siku zote. Unajua maana ya kufurahi katika Bwana siku zote?
Leo
Nielezee Ken. Ujue? Do, wajua?
Manu amesema yajua.
Maana niambie
Nasema furahi kila siku, kila siku.
maana ya kufurahi katika Bwana siku zote. Anti yo tuambie. Simama tafadhali.
Baba.
Simama useme. Unatupotezea muda kama hujui useme. Hujui? Basi usinyoshe mkono kama hujui. Hiyo inamaanisha usiku. Niwaambie lugha nyingine. Mtu kama amekupiga, sasa mtu akikupiga, wewe utacheka? Ama mamako akikushika akikuchapa na fimbo utacheka? Utalia?
Amina.
Sana hapa kwa Biblia, mbona Biblia imesema mfurahi katika Bwana siku zote, alafu na nyinyi mtalia? Kwa nini?
Tukichapa tutafurahi.
Sasa nikikuchapa utafurahi?
No? Hatufurahi, tutalia.
Sasa kufurahi katika Bwana siku zote inamaanisha kwamba ukuwe yani mtu mwenye furaha, yani mtu mwenye upendo na wenzako, yani upendi magomvi. Hata mtu akikuchokoza wewe tu mwambie na kuachia Mungu. Lakini usikuwe kama mtu hapa, usikuwe kama Bruce Lee ama Jackie Chan. Ukichokozwa kidogo unarusha ngumi. Unasikia?
Wewe hapo ndo.
Furahi katika Bwana. Furahi katika Bwana siku zote inamaanisha kwamba, mfano mwingine, wewe ukuwe Umepatiwa 50 ama 30 ama pesa yoyote ya break ama lunch, ukae pale uko na umeenda umenunua vitu, umuone mwenzako pale amekaa ana njaa, yani hata analala ana hajakula asubuhi tena hajapewa pesa break, naona pesa nyingi, ugumu wa kuchukua hata kama ni dala umpe, ama uende ununue hata kama ni viazi umpee, ama nani ununue kitu chochote, ama umpatie pesa hapo, hata kama ni dala.
Hapo hapo. Ah, dada.
Wewe unaona ugumu, unaona pesa zako zitaisha, eh?
Mimi kama nimepewa na nitamnunulia na mtaya ya kule.
Hata kumpatia basi hata kiasi kimoja, hata kama ni kiasi kimoja pia unashindwa.
Na mimi sitakula kula.
Ken, nyamaza, nyamaza. Hata kumpea hata kiasi kimoja unaona ni ugumu. Hicho kiasi kimoja chenyewe hata hiyo nusu yenyewe unaona ni ugumu, unamkatia tena hiyo ngozi peke yake.
Jadida, hapo umekosea, hapo umepewa kitu.
Hiyo haifai, hiyo haifai katika Bwana. Amina.
Amina.
Tena nasema furahini. Amina.
Amina.
Inamaanisha mfurahi na wenzenu. Ukimwona mwenzako ana furaha, na wewe utakuwa na furaha.
Sawa.
Si ati wewe uko na si ati mwenzako ako na huzuni, wewe uko na furaha. Kuna watu wengine wanapenda waone wenzao wakilia, wenzao wakikuwa na huzuni, wenzao wakigonjeka. Hiyo haifai. Unafaa furaha, umuone kama vile ndugu yako hapa, ndugu yako tuseme ako na furaha hapo, ameng'ara, ako vizuri, unasikia pia wewe furaha, kuliko umuone ndugu yako amelala kitandani anaumwa, alafu na wewe ndo unafurahi, unafurahi kweli kweli.
Sawa. Ama penda yao. Wamechukua amefika mfuko.
Hiyo haifai. Amina. Kwa machache, Mungu awabariki.
Bakia nani? Brian.
Kijana wa Yesu, asifiwe Bwana Yesu.
Amina.
Huyu unasikia anauliza maswali kwamba Mungu anakaa juu ama anakaa chini.
Juu.
Leo niulize leo swali leo. Uliza mtu yeyote swali hapa. Tukwambie Mungu anakaa wapi? Mungu tunayemwabudu anakaa ndani yetu. Tukiwa tuko hapa anakaa ndani yetu. Tukimwamini yeye anakaa ndani yetu. Tayari ndiye yeye haya mafundisho tunafundisha, kwa sababu pumzi tuliye naye tunafundisha ni ya huyo Mungu. Sasa ametupatia hiyo pumzi akiwa yuko ndani yetu. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Sifa zake tukiwa tuko duniani, sifa za huyo Mungu tukiwa duniani ni kwamba Mungu anakaa wapi? Hizo ndizo sifa za Mungu, ni sawa? Lakini katika mafundisho ama katika neno lake, katika mafundisho, katika neno la Mungu na mafundisho ya Mungu, Mungu anakaa ndani ya roho zetu. Ni sawa? Kwa wanayemwamini peke yake.
Alisema jambo la Mungu.
Keni, unanielewa? Pumzi ile tunayepumua ni ya Mungu. Huyu Mungu tunasema ni uhai. Uhai tuko nao. Katika huo uhai, Mungu anakaa katika huo uhai. Anatujaza na Roho wake Mtakatifu kupitia hiyo pumzi yake. Tumsifu Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Ndio tunakuwa na nini? Na hiyo nini hiyo neno lake ndani yetu. Sawa? Tukifundishana habari za huyo Mungu. Kwa hivyo Mungu anakaa wapi?
Juu.
Juu kwa sifa. Sawa? Kwa sifa.
Amina.
Lakini katika neno lake anakaa ndani ya mioyo yetu. Ndio anasema sisi tuwe wasafi, tuwe watakatifu, sio watu wa kukwaza wengine. Asifiwe Yesu.
Amina.
Watu ambao watiifu, watu wanyenyekevu, si watukanaji. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Si wasengenyaji, watu ambao wanayenenda na njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni njia ya Yesu Kristo. Tumsifu Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Ukitumwa na nyanya, anaitwa nani huyu?
Chris.
Chris. Ukitumwa na nyanya, Chris, nenda uniletee sahani pale jikoni. Unakimbia mara moja, unachukua sahani, unamwambia nyanya, sahani ndio hii. Kuna kitu kingine? Nyanya kwambia ah, basi ndio sahani peke yake.
Umekuwa mtoto mtiifu. Lakini unashindana, unaambiwa Chris nenda ulete sahani. Unasema mbona Ken yuko pale, Ken haendi? Ah ah. Kuna wakati wa Ken kutumwa, wewe ndio umetumwa. Hizo ni baraka zako. Unajua nyinyi mjui kwamba nyinyi mkitumwa, watoto nyinyi kutumwa kwenu ni baraka. Eh? Naweza kuwa niko hapa tu na nikamwambia Manu, Manu, nenda uniletee kitu fulani. Nyinyi mnaona kwamba ninamuonea huyu ama Manu anaona ninamuonea, lakini nimemtuma. Sasa kumbe ni baraka mimi namwekea Manu, lakini Manu ataona kwamba anaone.
Anaonewa.
Wakati unatumwa na mzazi wako ama mtu yeyote ambao amekuzidi wewe umri, ni sawa? Hata ndugu yako mkubwa, ndugu yako yuko kamera. Huyo. Wakati unatumwa na huyu, si ndugu yako huyu. Huyu anakubariki huyu, anakuwekea baraka huyu. Unajua nyinyi hamuelewi. Huyu anakuwekea baraka huyu kwa sababu ni mkubwa wako. Kwa sababu ni mkubwa? Ni mkubwa wako, wakati anakutuma anakuwekea baraka.
Wako.
Lakini nyinyi mnazikataa. Mnazikataa? Mnashindana. Asiendi, siendi, siendi, siendi. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Mimi mzazi wako ninapokuambia kitu, ukifanya kile kitu, hizo ni baraka zako tayari umenyakua.
Baraka zako zitakuwa.
Umejinyakulia mwenyewe. Unaona? Kwa mfano, sasa hapa tumefundishana mambo mengi sana hapa, sio? Kwa hiyo watoto mkija hapa, njooni na vitabu. Sasa mimi nikija hapa, nyinyi kama mwalimu wenu ambao mimi nataka kuwabariki, sasa nitawabariki namna gani? Hamuna vitabu, kalamu hamuna, mafundisho hamtaki kushika kwa sababu hamkuna mahali mtaandika. Nitawabariki namna gani watoto wangu? Maana sisi zile mimi ni baraka nataka niwawekee. Sitawekwa wapi? Baraka za Yesu angalia, zinawekwa kwa mambo, kwa matendo. Tumsifu Yesu Kristo. Zinawekwa kwa matendo. Fedha na dhahabu zinawekwa mkononi. Ni sawa? Tumsifu Yesu. Fedha na dhahabu zinawekwa wapi? Kuna hizo baraka zingine za Yesu katika mafundisho zinawekwa katika matendo, si mateso. Katika matendo.
Kimachezo.
Hayo matendo ndio haya sasa. Mimi nimemwambia kwa sababu ya kwamba nataka tuwe watu watiifu, watu wema. Kila mtoto akija darasani aje na kalamu na nini?
Na kitabu.
Na kitabu. Nikikuandikia ama nikikusomea kitu, andika, si ndio? Kesho itakusaidia, ni baraka zako, sawa? Mbona sahi sisi sahi, si mnaona sisi mimi kama sahi. Sahi nikiambiwa na mchungaji nisimame pale mbele nifundishe, si ndio? Nitafundisha kwa sababu gani? Kwa sababu mimi niko na vitabu vingapi?
Viwili.
Niko na Biblia na niko na kitabu cha kuna kunukuu maandiko. Mtu mmoja anayefundisha, mimi nimeandika mahali. Alafu baadaye nikitaka andiko kama hiyo, si ninajua mahali niliandika, si ndio? Ninaenda hapo, ninaenda ninaangalia hapo, napata ile andiko. Nikienda kwa Biblia ndio nitaipa. Hiyo nitaitumia kwa kufundisha na inanisaidia kwa sababu mimi nimekwisha kupata baraka za hizo ni baraka zangu hizo, na hazitaondoka, na nikikufa nitakufa nazo. Shetani hata ninyang'anya, nitakufa nazo kabisa. Hayo ndio matendo. Na hata Yesu ndio alisema matendo yako yatambatana na wewe mwenyewe. Ni sawa? Kile kitu ambacho uko nacho, umezaliwa nacho, hicho kitu ndio ni kama huu mwili. Huu mwili mtu akikufa atamwachia mtu? Si unaenda nao? Na ndio maana unaona ndio tunaupeleka kaburini. Sasa hii ni baraka yako, Mungu alikubariki nayo. Na haya mambo mengine nayo huku sisi nasi tunatafuta tuwe nayo hivyo hivyo, sio? Tupe nayo. Lakini sio matendo mabaya. Ukikufa na matendo mabaya waenda motoni. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Ukikufa na matendo mabaya unaenda wapi? Unaenda kwa shetani. Tumeelewa? Lakini hizi nafsi Yesu ndiye alitupatia.
Amen.
Hizi nafsi Mungu ndiye alituumbia hizi. Huu mwili huu. Sasa
Mwalimu, ongea na mtoto wako. Inacheza boli na dogi.
mimi mtoto wangu ni yule anakaa hapa na kusikiza mafundisho.
Inacheza na dogi ikiumwa.
Yule anayekaa hapa kwa mafundisho.
Ikiumwa inacheza boli na dogi yani.
Mtoto wangu ni yule ametii, na ule mtoto aliyetii akakaa hapa ndio atapokea baraka za baba yake.
Haya. Enda ukishikwa nikuiti. Lakini
Pita.
Angela, Angela, Angela,
Kama anasumbua mpeleke kule kwa mama yake, naenda ukamshtaki.
asikii ule, angalia anaenda kushikashika dogi anakufa ule dogi da.
Nenda mpeleke mdomo, mpeleke kwa mama yake ukamshtaki. Ingieni.
Angela, Angela njoo.
Ingieni. Jazeni hizi viti za hapa hizi viti za mbele.
Ona.
Jazeni.
Lama, Lama njoo kiti hapo.
Kakae pale kiti.
Kaeni wa kukaa, kaeni wa kukaa, tunaendelea na mafundisho, kaeni wa kukaa.
Jazida
Sitaki mkutano.
Oh, kaeni, sitaki kiwanja hapa mimi.
Sitaki
Wapita mnangu kaanguka kwa mwalimu.
Ubaya.
Na sasa mlikuwa mnangoja nini? Na hii?
Huyu na huyu ndo anashika.
Mna nyinyi mnaenda kwa kule. Na huyu?
Na baki hapa.
Mabaki hapa.
Nyanyua.
Tunasema Mungu anakaa wapi?
Juu.
Kanyaga.
Mungu anakaa wapi?
Ndani yako.
Ndani yetu.
Fimbo hiyo.
Waliyemwamini. Anakaa wapi?
Ndani yetu.
Lakini kwa sifa tunasema Mungu anakaa wapi?
Juu
Mbinguni.
Naitwa.
Sawa?
mbinguni.
Kwa sifa ni sifa hizo.
Anasema tuko kule.
Alafu uje na ule kijana ule ndugu yako uje naye, nasikia kwa huko nje.
Pia naye 200. Brian.
Hebu njoo, na kama hataki kuja nenda kumsai kwa mama yako, useme asikii.
Basi kashika viti.
Kwani mwaenda nyote? Wanaenda wote?
Na
Huwa ameniambia sijui wakubwa anaenda kule.
angalia kanyaga.
Ni nani na nani?
Hello.
Wakubwa.
Simon
Nenda ufahamu ni nini inaendelea, alafu uje uniambie. Maana sasa mkienda nyote mmeenda vipi? Tunasema Mungu anakaa wapi?
kwa rohoni.
Anakaa ndani yetu kwa wale waliyemwamini, sawa? Kwa sifa tunasema Mungu anakaa mbinguni. Lakini wewe uliyemwamini Mungu anataka kukaa ndani yako, ndani ya roho yako, sawa? Akufundishe lililo mbaya na lililo njema.
Jema.
Ndio kazi ujue kwamba kutukanana ni mbaya. Ai jamani, tumeenda sote, nyinyi muenda sote, sasa mnaenda sote. Ngojeni wengine.
Kwani mama kuna maji?
Ngoja ngojeni wengine. Hakuna kitu kama hicho. Nyinyi pia mmezoea vibaya. Mmezoea vibaya. Sasa unaona huyu amekuja na maji yake mwana. Wewe sumbue mtu. Sasa mtaenda nyinyi nyote darasani hapo patatoka. Ah, tumishi karibu karibu. Hapa patabaki kila patabaki viti. Nitakuwa nafundisha viti.
Mpaka yule mwingine arudi ndo.
Sasa mimi nimekuja kufundisha viti ama nimekuja kufundisha nyinyi? Kila mtu anataka kwenda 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 kwenda.
Wanaenda kucheza na maji huko.
Hakuna hiyo, hakuna kitu kama hiyo mwanzo. Mmekuwa na mazoea mabaya kwa sababu nyinyi hamtaki kusikiza kile mnafundishwa. Hamtaki Yesu akae ndani yenu, mnataka shetani akae ndani yenu. Na shetani akiwa ndani ya mtu siku zote ujue ni kukuletea shida, kukuletea magonjwa, kukuletea yani matatizo, anakuletea wizi, anakuletea uchochezi, utakuwa wewe ni mchochezi tu. Mtu hutaki kuambiwa, hutaki kusikia, wewe ni mtu wa kusumbua, kila mahali huko ni kusumbua.
Bafimbo.
Ujua huyo sasa, huyo ni pepo amekaa ndani yako. Lakini kama unaruhusu Yesu anakaa ndani yako, wewe pokea mafundisho, utakuwa mtu mtiifu. Hata uko na njaa na usikii njaa. Mbona watoto wanapigania viazi, nashangaa mbona hao ni wajinga wale. Mbona kangine kama ingia kwa mafuta kamechomeka.
Tena viazi.
Wewe umetulia tu. Wasikia njaa ni kama usikii njaa?
Tunapigania
Kama usikii njaa Yesu yuko ndani yako ma. Kwa sababu ulikubali neno likakaa ndani yako. Sasa huyo Yesu akikaa ndani yako atakufundisha njia njema. Wewe utakuwa unaona watu wanafanya mambo ya kipumbavu. Unaangalia unaona mbona hawa ni wapumbavu hawa.
Sasa utaanguka hapo, utatoka.
Ule elimu ya kweli ikiwa iko ndani yako itakufundisha mambo mazuri. Utaishi maisha mazuri. Utaona watu vile hata watu sijui wanatembea, watu vile ambao wanakuwa na tamaa. Wewe huna hiyo tamaa na uko sawa tu. Hata usikii kitu hata kinakusumbua. Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
Kwa sababu
Sasa watu ukiona vile watu wanang'ang'ania kuvaa mavazi, kama nyinyi ni wasichana. Wasichana wanang'ang'ania kuvaa, sijui kuna nguo nyingine kama sijui kama yeye amevaa wenyewe. Haina mkono huu, sijui imekatwa hapa, hii ndio iko na huu mkono mmoja. Imeshonwa, yaani nimetolewa mkono mmoja huyu, ati mkono mmoja yuko hapa. Sasa unavaa ile nguo unakaa sasa hata shetani hajavaa hivyo. Hata shetani hawezi kuvaa hivyo. Nashangaa nguo. Wajua, angalia, wacha nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kujua mfano mzuri Mungu vile alivyofanya kitu completely ama kitu ambacho kinaeleweka, wewe jiangalie wewe mwenyewe, si ndio? Anjiangalie wewe mwenyewe ukiwa umesimama hivi, si ndio?
mwenyewe
Macho uko na mangapi?
mawili
Si ndio? Masikio ni mangapi?
mawili
Si ndio? Mikono ni mingapi? Miguu ni mingapi?
mawili miwili
Sasa wewe uende ukashonewe nguo ati mkono mmoja hakuna, mkono mmoja ndio iko ati umevaa. Sasa wewe umefanana na nini? Hata shetani hajawahi kufana namna hiyo bana. Mungu hawezi kufananisha kitu difference. Ni sawa? Mtu hawezi kufananisha kitu nini? Difference. Mtu atakuwa Mungu anakuwekea kitu kilicho complete.
divine sawa, ndiyo Yesu.
Si ndio? Sasa mtu wewe utamuona mwingine amevaa nguo. Sahi, wasichana Nataka mushikeni hii.
Wasichana. Girls.
Ninawapenda na Mungu anawapenda. Kuna nguo zingine saa hii sijui ni katopu, sijui ni hapa pako wazi hapa.
Vizuri.
Hapa pako wazi kabisa. Na ni msichana. Jamani, angalieni vitu hizi na naona mimi nawafundisha. Mnaangalia TV, sio? Kila mtu hapa najua mnaangalia TV.
Unaangalia vizembe.
Haya mavazi yametoka kuzimu. Msichana amebandika topu tu kamefika hapa, kutoka hapa hivi hapa panaonekana. Sasa hebu niambieni jamani, mtoto wa kike yule, ile ni nguo gani amevaa? Yule mtoto ana wazazi, yule mtoto ako na mandugu, yule ako na watu wake. Sasa heshima iko wapi pale? Wanangu, heshima iko wapi? Watoto wa kike wako wapi? Amtuishi. Wewe jiangalie tu mwenyewe. Wewe mwenyewe hakuna kitu unaishi kwamba uko uchi.
Watoto wa kike.
Ule si uchi. Amina, amina. Wakati tunaongea kuhusu uchi, si uchi ule. Je, mwanamke kuonekana hapa jameni?
Hiyo ndio
Kuonekana hapa. Mtumishi. Hapa pako wazi hapa.
waibisha watu.
Wewe uvae nguo pale, mimi nikija pale kibandani kwa mama Tuti pale, umepaka topu, ati hapa pako wazi.
Waibisha watu.
Ah, tutaanziana hapo. Hapo tutaanziana hapo.
Waibisha watu.
Sitakuachi kwa sababu wewe umekaa katika mafundisho ya Yesu na unajua ukweli. Sasa wale wamekubali shetani akae ndani yao awatawale. Ni sawa? Ndio unaona msichana kama yule ana maisha, yale si maisha kabisa. Yale si maisha. Wale watu hakuna mtu anaenda mbali, haendi mbali. Na kizazi chake yule hata wenda akakosa kizazi. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Kwa sababu amekwisha kuharibika. Huko ndio uharibifu. Huo ndio mwanzo wa uharibifu. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi ndio tunajua tukishika maandiko. Kama nani inaitwa ni Umenielewa lakini tusikubali shetani akae
Ndani yetu.
ndani yetu. Sawa? Atatuletea uraibu wake, atuletee urefi wake, atuletee mambo yake ya wizi wake, atuletee uchafu wake.
Uzeu.
Kwa hivyo ndio tunamkemea tukiwa tuko wapi?
Hapa hapa.
Tumkaribishe Yesu akae ndani yetu, atutakase nafsi zetu. Ni sawa? Kwa mavazi mabaya tu,
Hatuko.
kwa mavazi mabaya tu,
Hatuko.
Hatuko.
kwa ulevi wake tu,
Hatuko.
Hatuko.
kwa uzinzi wake tu, kwa
Hatuko.
Hatuko.
matukano yake tu,
Hatuko.
Hatuko.
tunamwabudu nani?
Yesu.
Na ukitaka si sawa, tutakuona tu nguo moja umevaa haina mkono hapo, tunasema ni fashion. Oh, unatembea hivi, hata shetani mwenyewe akikuona na kukimbia. Anasema umemzidi. Ah, shetani mwenyewe anasema huyu hata amenizidi Mungu mimi.
My Lord.
Mimi sijawahi kukaa hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Wajua kuna maisha mwanadamu anaweza kukaa mpaka shetani anamuogopa. Anasema anaenda kumwambia Mungu, mimi hata mimi nakuheshimu baba. Lakini hata huyu amenizidi huyu. Unanielewa lakini? Kuzimu imeleta kila fashion. Kila fashion iharibu dunia. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Sasa hii katika misongo sasa hii wale watu wanaangalia misongo. Unaona misongo? Msichana amesongwa laini mbili hapa. Sijui sinaitwa laini mbili, ni kama pembe za ule mnyama. Laini mbili hapa peke yake hapa. Alafu zimeanguka hapa. Laini ngapi?
Mbili.
Ile ni ishara ya nini? Mnyama wa pembe. Zile ni pembe tayari. Ngapi? Lakini sasa unaona ni msongo hapa. Msongo laini mbili hapa. Alafu zimeanguka huko. Ule ni mnyama yule tayari. Yeye hajui, lakini anasema ni fa. Kwa hivyo shetani ameinua kuzimu kila design yoyote mwanadamu duniani ashiriki. Lakini mimi sasa leo hii ndio ninakwambia. Tumkubali Yesu akae ndani yetu. Sisi tuondoke kwa nani? Kwa shetani. Hiyo ndio dawa hiyo. Ndio Unaelewa lakini. Sasa hivi ndio kasi uanze kuvaa marembo wewe. Utazeeka na miaka 5 wewe. Tutakuona tu utakuwa kanyanya. Kanyanya kabisa. Muangalie wale watu wanavaa yale manywele yale ya kubandika. Msichana anakaa kama nyanya wa miaka 50 na ni msichana wa miaka 10. Yale marembo yametoka kuzimu. Na ni miungu ile na ina maagano yake. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Wakati wanafaa wale wanayafaa yanawanyonya damu. Lakini watu hawajui.
Na swali.
Inanyonya mtu da?
Mwalimu, mimi na swali.
Ile ni madhabahu na ina miungu yao pale ndani. Ile ni mizimu ile. Wewe utaona msichana amevaa tu.
Mwalimu, mimi na swali.
Uliza swali.
Sasa kama ni mzazi huyo msichana ama mtu yote amemwambia asonge hapo, na wewe hutaki kusonga hapo, itakuwa kuna shida ukisonga.
Hakuna.
Sinja kuelewa. Yaani kama
Kama mimi sitaki kusonga
nataka kusonga eh?
lakini mzazi wangu ameniambia nisonge kwa sababu shule imesema nisonge.
Sasa itakuwa mimi na makosa ama
Au mzazi ako
Unajua ukweli una makosa makubwa sana. Hiyo dhambi inaandikwa kwako.
sikia?
Dhambi inaandikwa kwako. Mtoto wako wewe unajua ukweli. Umruhusu afanye jambo mbaya.
Asa mimi ndo sitaki, mimi ndo sasa
Wewe ni nani? Wewe ni baba ama wewe ni nani?
huyu mtoto
Wewe ndiye mtoto. Mimi ndiye baba.
Alafu kisha ameambiwa huyo mtoto anasema ameambiwa mwalimu asonge naye hataki kusonga. Sasa ameambiwa kama hatasonga atarudishwa hadi siku ambayo atasonga.
Huyu mtoto ameokoka kama hajaokoka?
Ameokoka.
Ameokoka.
Na sasa yeye hataki kusonga.
Kuna shida.
Lakini sasa kule shuleni ndio walimu wamemlazimisha. Na mzazi pia anasema kama hutaki kusonga utafute nyumba yako. Utafanya nini mtoto?
Mwalimu ndiye amesema. Mwalimu wa shule.
Alafu kisha mzazi akasema kama hutaki kusonga utafute nyumba yako.
Sasa sijakuelewa ndugu yangu.
Kumaanisha
Hebu anamaanisha nini?
kama mwalimu amemwambia wewe ndo kasonge.
Mwalimu wa darasani eh?
Alafu pia mzazi uko na wewe mwalimu. Wako pamoja kwa hiyo group moja. Wanataka huyo mtu asonge hiyo style.
Sasa huyu mtoto, huyu mzazi naye ameokoka kama hajaokoka?
Huyo mzazi hajaokoka huyo.
Mzazi hajaokoka.
Wanataka asonge style ambayo mtoto hataki.
Sasa na yule mtoto ameokoka.
Yeye hataki lakini wanamlazimisha.
Mtoto unasimama na msimamo wako kwamba usonge kulingana na maandiko na unapeana maandiko. Maandiko yako kwa kitabu. Wewe kama wewe ni mwenye imani unapeana haya maandiko.
Sasa
Unasema mimi kulingana na imani yangu siruhusiwi kuso. Unaongea, unajiweka huru kwa mama, kwa mzazi, sawa? Unakuwa huru na unapeana maandiko. Si maandiko tumefundishana hapa.
Mwalimu.
Peana maandiko, Yesu atakutetea mwenyewe, sawa?
Sasa ikifika hiyo time mzazi amekulazimisha hadi anakuchapa, utafanya nini?
Hata kwa Yesu kukuchapa. Wewe tumia kitabu. Tumia maandiko. Ukitumia maandiko hapa hii hapo umemaliza kila kitu.
Ni upanga.
Tumia maandiko, sawa? Jambo lolote unalolitumia maandiko, ushahidi huko kwa Kristo. Hakuna neno lolote litakuangusha na jaribu lolote likija litakuangusha. Sawa?
Upanga.
Ukitumia maandiko, sisi tumepewa hili ni neno tu peke yake. Hili ndio tunashinda ule ulimwengu wa giza. Tumia maandiko.
Mama atatoroka.
Sawa? Tumia maandiko.
Amina.
Ukitumia maandiko ushapona. Sawa? Hakuna kitu shetani atakushinda nacho. Sisi hiyo ndio tunatumia. Tukienda kwa Mathayo 4 hapo kuanzia mstari wa kwanza. Yesu alipokuwa amemaliza kufunga, shetani alimtokea akamwambia, wewe umefunga siku 40. Sasa uko na njaa, fanya hivi. Ile jiwe lile lifanye liwe mkate ukule. Sawa? Yesu alirudi kwa maandiko. Alirudi wapi? Kwa kitabu. Maana kama hakurudi kwa maandiko angeangushwa. Tumsifu Yesu Kristo. Akarudi kwa maandiko. Akamwambia shetani, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani akaendelea na kumjaribu tu. Na yeye Yesu akitumia maandiko. Kwa hivyo mahali popote utakaposimama, tumia nini? Tumia maandiko. Ukishatumia maandiko, hii ndio roho. Sawa? Utashinda. Lakini wewe ukitumia nguvu zako mwenyewe utaanguka. Ni sawa? Kwa hivyo tumia maandiko. Na ndio maana mimi ninawaambia mkiwa mko hapa jamani, watoto wangu, kwani na kitabu na kalamu, tukisoma maandiko, andika. Mtume andika, andika, andika. Ile itakusaidia kesho. Sawa? Asiye Bwana Yesu Kristo. Ile itakusaidia kesho. Dorcas. Ile itakusaidia kesho. Umeenda pale shuleni wewe kwanza hata kusaliwa wewe mwanzo. Hata kama daktari naye kuja hapo. Unaenda pale shuleni unaumwa na kichwa. Mwalimu anaita mtoto mwingine. Njoo hapa fulani. Ndio kalete Panadol pale tumpatie huyu mtoto.
Taki panado.
Sasa uko shuleni pale uko mikononi mwa maadui kule. Kule hakuna baba. Kule hakuna mwalimu, kule hakuna mama, uko mikononi mwa maadui. Kuja hapa. Mwalimu anaibasua hapo mbele yako. Zinakuanga mbili. Shika, umepewa na mkono anatoka sasa. Nenda ulete maji.
Mbili.
Ngoja ngoja, nenda ulete maji akunywe. Sasa ikija sasa simefika hapo. Ikija simefika hapo sasa, maji inakuja. Shika tu ile ndawa. Si ngoja, usitumie nguvu, wajua msitumie weapon, mtumie nguvu.
Kitu cha kulima mimi nakunywa maji
Tunasema tunatumia maandiko, hatutumii nguvu, tunatumia maandiko. Sishike mkononi mwako tu. Tumia mikononi mwako. Eh?
wako.
Dorcas, tumia mikononi mwako. Wacheni niwaambie. Kuna siri ilikuwa iko hapa. Mimi samani nitawaambia tu ukweli.
Zamani mama alikuwa ni mkali. Tukienda mimi nilikuwa mimi simezi dawa kutoka kitambo yangu mimi, sawa? Nikiwa mtoto mdogo. Mimi nataka kufundisha yeye alafu nataka kukimbia. Si ukimbie mpaka nikufundishe. Tulikuwa tunachukua, angalia, tunachukua ndawa ile tembe, sio? Weka hapo mdomoni. Alafu ona hapa. Unaziweka hapa. Alafu unachukua maji unameza maji. Zile ziko hapo. Haujameza, umeziweka wapi?
Hapa.
Nachukua maji unameza maji. Si unaonekana umemeza. Kutoka hapo unaenda pale chini ya haya.
Uandikie majibu.
Mimi nakufundisha hekima. Nakufundisha nini? Ikifika mahali kwamba umebanwa. Ukiangalia simba ni huyu, nyoka ni huyu, chui ni huyu, mbwa mwitu ni huyu, ni wewe hapo.
Alafu uko katikati.
Omba hekima. Sawa, umepewa. Mwalimu mkubwa ni huyu hapa. Mdogo ni huyu hapa. Sijui nani ni huyu hapa. Mesa. Usikatae, chukua. Weka. Chukua maji, kunywa maji, maji, maji. Si umeona umemeza? Lakini ziko wapi?
Hapa.
Dada chone. Sorry mate.
Maisha.
Umemeza nini? Lakini umetumia njia ya uongo, umetumia njia ya
Jago.
Wow.
hiyo ndiyo hekima ya nani? Ya Kristo. Kwa wale wanasema umefanya nini? Umekula. Lakini wewe hujakula. Umenipata? Ikikupata off guard, hali ambayo si hali, usiseme tuliambiwa. Sawa? Tumia hekima yako. Chukua, weka wapi?
Hapa
Wapi?
hapa kwa chini ya ulimi.
Nimekufundisha hekima.
Chini ya mlimi.
Nimekufundisha nini?
Ya ulimi.
Kufundisha nini?
Ya
Kufundisha nini? Hekima. Lazima unajua. Sawa? Na hiyo itakusaidia. Itafanya nini? Mimi hivyo ndivyo ilikuwa. Mimi nilikuwa natembea hivyo. Mimi nilikuwa natembea sitaki, na sindano pia nilikuwa sitaki. Mimi nikienda shule tunaandikiwa sindano, nikadungwa sindano. Nani andungwa sindano? Nidungwa sindano. Mimi ni mtu wa kwa vyuma huku. Mimi nidungwa sindano kama chuma huku mimi. Kwani mimi ni umbwa mimi? Mimi umbwa. Huku. Tena mwalimu ule, tena huyo daktari ni hata kudunga huku. Hapa. Mpaka ukitembea hivi mwasikia mguu ni kama umevunjika hapa. Kwani wanaweza ndunga mahali pengine mpaka wandunge mtu hapa? Wana madharau kweli yani. Hapa. Hakuna mahali pengine wanadunga wapi? Ati hapa. Watu wanatoa kuna makofi ama nini? Sielewi. Hekima hiyo. Nini?
Hekima.
Ikifika mahali. Ikifika mahali. Ni saa ngapi sasa? Ameshuka Mumbili? Mumbili ameshuka. Sasa panda. Umenielewa lakini? Na wafundisha nimefundisha nini? Hekima, sawa?
Hekima.
Hiyo ni hekima niwafundisha madawa, sawa?
Ndio.
Ikukupata ufugaji mahali, usikatae. Kama pengine umezidiwa.
Mbona uticha?
Kuna njia nyingine unaweza kuchukua tu. Inategemea mahali umekuwa, sawa? Ukachukua na ukaweka mfukoni ukasema utafanya nini?
Mbona uticha?
Utatumia. Lakini sio unajua tu. Hiyo story imeisha. Ni sawa?
Ndio.
Paulo mwambie mamako funga hizi.
Sasa
Funga zipu.
ninataka kufundisha kuhusu usafi. Nimekugusia madawa, sawa? Nataka kufundisha kuhusu usafi. Kwa nini tukivaa kiatu tunavaa na socks ndani?
Funga zipu.
Asifiwe Yesu. Kwa nini tukivaa kiatu tunavaa na socks ndani?
Kwa sababu mguu yako siko chafu.
Anza na Keni. Kwa nini mtu tukivaa kiatu tunavaa na socks?
Kwa sababu
Sababu yake.
mimi atakuwa.
Shika
Kwa sababu
Kwa nini tunavaa socks tukivaa kiatu? Kwa nini tunavaa socks tukivaa kiatu? Kwa nini tunavaa socks tukivaa kiatu?
Tumevaa viatu.
Kwa nini tuvae socks wakati tunavaa viatu?
Socks tunavaa kwa sababu gani?
Socks tunavaa kwa sababu gani? Ya usafi. Kwa sababu ya usafi.
Na miguu yako.
Mguu wako usiwe chafu.
Wako suti.
Nani wanaitwa nini? Kwa nini tunavaa socks?
Kwa sababu
Hmm?
mama mchafu. Kwa sababu usikanyage matope, matope yaingie hapa ndani yako. Kwa sababu kwa usafi. Nasema tu kwa sababu miba itakudunga. Huyu hapa.
Tumishi.
Maintain good hygiene.
Eh?
Maintain good hygiene.
Aha.
Kujikinga na madhara yanayopatikana kwa uchafu wa mazingira.
Amina. Umeelewa hiyo? Kuna magonjwa mengine yanaitwa nyumbu.
Nyungu nyungu.
Wacha nyumbu nyumbu, kuna nyumbu. Kuna nyungu nyungu, kuna kitu, kuna nyumbu. Ile inashika mguu. Ushaona mtu wakati kuna unasikia ile inakujanga wakati wa unyevunyevu, miguu ikiingia unyevunyevu, mtu akijikuna katikati ya vidole vya mguu, sawa?
1 3 unapata. 1
Utapata hivi ukifanya hivi mguu wako ndani pale utapata kuna weupe weupe, lakini unasijisikia unajikuna. Lakini huwa ni kidonda. Huwa ni kidonda. Lakini unasikia kina unajitaka kujikuna. Sasa ile inatokana na nini? Wakati umevaa kile kiatu, kiatu kimeingia maji. Sawa? Alafu umetembea wakati wa muda mrefu. Sasa zile zinakuambukiza ambavyo ni mguu wako una nini? Una socks. Una ukiwa uko na ile socks kama ni yale maji itafuta yale maji. Unaona? Ile socks inakusaidia kufanya nini? Kufuta yale maji, ikausha ile kiatu, sawa? Lakini kama ni mguu wako na kiatu, sawa? Sasa utapata bado ule unyevu bado unakuwa wapi? Pale ndani, sawa? Unanielewa lakini? Sasa magonjwa, kuna yale magonjwa ambayo mtumishi amesema yatakusaidia, ile socks huwa inatusaidia. Ni sawa? Ile ni backup. Ni nini? Ni backup ya mguu wako wa kulinda wakati ambapo penginepo kama kuna mambo kama hayo katika mguu. Hata penginepo kuna jasho. Kuna jasho, sawa? Jasho, kuna viatu viko na jasho. Kwa mfano viatu vya ngozi. Unaona viatu vya ngozi? Viatu vya ngozi vina jasho. Na ndio unasikia hata kuna watu wengine wananuka miguu mbaya sana. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Mtu akitoa kiboito viatu tu utasikia ni kama kulikuwa kunafanya baada huko ndani. Tumesifu Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Ile ni soki, ile huwa ni ngozi ile. Unanielewa? Ile huwa ni ile ngozi. Alafu yule mtu amekaa muda mrefu sana akiwa amevaa zile socks kwa ile ngozi, sawa? Hata wengine wanafanya kupaka powder kabisa. Mtu anapaka powder kabisa mpaka kile kiatu ili ile harufu isifanye nini? Isitoke. Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Lakini ni vizuri sana nikwambie, mtu yeyote ako na una hali kama hizo, eh? Hali ya kunuka miguu, sawa? Miguu kama hiyo, ukisikia mtu kama ako na hali kama hiyo, unaweza kumsaidia, sawa? Aoge na limao. Unaona limao? Aoge na limao, aoge na limao hiyo miguu. Itamsaidia.
Chape.
Unanielewa?
Itamsaidia vipi?
Hiyo milimao aoge nayo hiyo miguu yake hiyo, kama ni mtu wa miguu yaache kunuka.
Itasaidia wewe.
Si Bwana Yesu Kristo.
Mimi
Amina.
Kwa hivyo socks, mtu yeyote anavaa socks, kiatu bila socks, kiatu ya kuingiza mguu bila socks ni hatari.
nitaongeza nyuma.
Kuna magonjwa na unaweza ukakutana nayo ambayo si mazuri, sawa?
Ndio.
Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo ni vizuri wakati tunapovaa viatu vya kuingiza miguu tuvae na socks.
Amina. Sosi.
Sawa?
Amina.
Kwa hivyo ile socks huwa ni backup ya mguu wako.
Ya mguu wako.
Huwa inakusaidia, kuna mambo inakusaidia sana. Wakati penginepo umeingia hapo, umeingia pengine umeingia mtaruni, umekanyanga maji machafu, pengine kiatu kimeingiza hayo maji.
Kama sasa ni wasichana. Maji ya sewage.
Sasa utapata sasa kama hivi Keni tuko na open. Open ukiingia kwa mtaro, si unaweza kwenda kuvua kiatu kaone, sio? Lakini ukiingia kwa mtaro kama umevaa kiatu kama hii yangu unafanya nini? Ninaenda kupangusa hiyo kiatu, si ndio? Kiatu peke yake ndio nitapangusa hapa, sio? Lakini kumbe kuna maji yameingia ndani.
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 Sasa utapata kuna hiyo shida hiyo. Kumbe yale maji yameingia ndani yana wadudu.
Ai, uje kwa siji anakuja wadudu wadudu.
Sasa wakiingia kule wanaanza kuleta hizo vidonda, na ni hatari sana.
Wadudu wadudu
Kwa hivyo ni vyema tukivaa viatu kama mtumishi.
waingie kwa kuku.
Mwambie anti. Tuliambiwa na mwalimu tukivaa kiatu ya kuingiza mguu tuvae na socks. Angalia huyu kijana. Huyu kijana huwa ako smart sana. Huyu kijana ananifurahishanga sana. Angalia. Very smart sana.
Ni pia
Huyu kijana huwa ananifurahishanga. Ndio maana unaona namtaka kwa ibada huyu kijana.
Yeye ukimwangalia yeye huwa yuko sawa yeye. Kama ni kwa hivyo ni uvae mwambie auntie akununulie viatu socks ndio kama hizi pale. Na vitaa pia, unaona vitaa pia amevaa socks. Na huyu pia amevaa socks. Angalia hata huyu. Very smart. Eh? Very smart. Joseph, una socks?
Lakini mimi sitapata.
Eh? Kiatu chako hakina socks? Eh? Mtumishi pia naye hajavaa socks. Lakini ni sawa, leo mjifundishe hiyo hali hiyo. Tukipitia katika hali hiyo itatusaidia, ni sawa?
Mimi nasikiliza shule na
Kwa hivyo tunafaa tu ile kulinda ule, yani kwa kuzingatia usafi. Ni sawa? Yote inakuja kwa kuzingatia nini? Usafi na afya zetu ni muhimu sana.
Usafi.
Ni sawa? Kwa mfano,
Kwa mfano
hii ni ya nini?
ya makamasi, kutoa makamasi.
Ni watoto wangapi wako na hii hapa?
Mimi yangu iko nyumbani, nimeiacha.
Ha?
Yangu nimeiacha nyumbani.
Wajua, wacha nikwambie, mafua ni kitu kinaingia mtu pasipo kutarajia. Sawa?
Zekela
Waweza kuwa mahali popote ukachemua makamasi ikaanza kutoka. Sasa wewe makamasi utatoa na nguo yako. Eh? Ken. Makamasi utatoa na nguo yako. Wewe utakuwa mchafu. Mtoto yetu unaona anatoa makamasi na nguo ama mtu huyo mtu ni mchafu kupindukia kabisa huyo. Huyo hafai kabisa huyo. Huyo ni mchafu kabisa huyo. Huyo ni mchafu.
Mwingine fanya hivi, nashika makamasi alafu yatupa chini.
Huyo ni mchafu hapa, tafadhali mnyama kuliko mtu kama huyo. Huwezi kula chakula na mtu kama huyo.
Ati hii ni chakula na yakupe nyumbani.
Anakuweka roho mbaya.
Wekeni.
Kwa hivyo kila mtoto yeyote kuanzia leo aseme mwalimu amesema kila mtoto awe na handika.
Wekeni.
Mimi ninataka tuzingatie usafi. Kila mtoto awe na nini? Anko. Mtoto awe na handkerchief kuanzia leo. Na hii sasa nitakuwa naiangalia. Nitakuwa naiangalia. Usiniambie ati wewe ushikwe na homa. Mimi sijaongea mambo ya kushikwa na homa. Sisi hatugojeki. Nimetaja mambo ya usafi. Sawa?
Ndio.
Pale mbele angalia. Majasho. Utajifutia na shati? Ha? Utatumia nini kufutia jasho?
Handkerchief.
Ama taulo.
Haya, wakati wa kupeperusha bendera ya Yesu. Utatumia nini kupeperusha bendera ya Yesu?
Mdomo.
Handkerchief.
Utatoa shati yako upeperushe?
Mkono.
Shati yangu.
Utatoa shati yako upeperushe? Utatoa suruali yako upeperushe? Utapeperusha nini?
Utoke mkitaji pepe.
Wewe nimesema nini mimi? Nimesema nini ya mwisho? Nimesema nini ya mwisho? Kwa sababu umeenda kuvaa hiyo miwani umetoa wapi?
Ado.
Sitaki kuiona hapa. Nimesema wewe uko na handkerchief. Kweli. Una handkerchief? Yako iko wapi?
Kwa nyumbani.
Unayo? Mwe kununuliwa. Sasa nitakuwa mimi ninaangalia kila Jumapili mtoto ambayo ana handkerchief.
Twenda nayo shule handkerchief
Hii ndio naitaka kila mtoto yote hapa wa Sunday school awe na hii. Kwa sababu ya nini?
Niko nayo.
Ya kuzingatia usafi. Dorcas. Hii tunatumia kwa kufanya nini? Kwa kutumia kwa kufanya nini? Maria. Kwa kufutia jasho, kwa kutolea nini?
Kuosha mapua. Kuosha mapua. Mafua.
Wakati ukufika kupeperusha bendera ya Yesu tunatumia nini?
Kitambaa.
Kama huna utatumia nini?
Sisi ndo
Mkono.
Mkono.
tutachukua naye kama
Mkono. Mkono, mkono ni bendera. Ama wataka kutoa hiyo ile nguo yako hiyo peperushe. Tunatumia hii.
Mwingine anatoka anaenda chooni, anatoka chao, alafu na
Sawa? Bendera ya Yesu peperusha, peperusha bendera.
hadi watu wanashangaa.
Sawa? Tutumie nini? Sio ya kuomba mzazi wako, yako wewe mwenyewe.
Mwingine
Nikiona mtoto anaomba mzazi wake hii handkerchief, huyo mtoto ni mwenye tabia mbaya na hafai tena kwa mafundisho. Ni sawa? Kwa hivyo peperusha bendera. Peperusha bendera, kila mtu awe na nini? Kwa hivyo kuanzia Jumapili nitaangalia kila mtoto yote ambayo hana handkerchief, sawa? Na ikifika peperusha bendera ya Yesu, mimi nitakuwa niko pale mbele naona. Huyo mtoto hana bendera ya Yesu, atoe shati yake apeperushe ama atoke nje. Bendera ikiisha, mtoto arudi tena. Sawa? Tumeelewana? Sitaki mtoto pale kusikia peperusha bendera, ni mkono wako tu.
Mkono wako andika chifu ni nyingi. Siwende hata ukakate nguo yako kitambaa tu ufanye kitambaa. Sawa? Sasa hapo ndio tumefikia tamati yetu.
Tumalize.
Sasa tunarudi kule.
Simameni.
Tuombe, tusimameni tuombe. Tuombe mama. Mama leo tuombe, leo tufunge ibada yetu leo.
Tufunge ibada yetu.
Fungeni macho.
Katika jina la Yesu Kristo.
Iye Baba.
Umetufundisha kifungu Yesu.
Iye Baba.
Kwa ibada kubwa Yesu, katulinde Yesu.
Iye Baba. Yes Baba.
Yesu tunapoenda kwa ile ibada kubwa, ibada yetu Yesu.
Yes Baba.
Tunapo manyumbani Yesu tulinde.
Yes Baba.
Jina la Yesu naomba na kuamini.
Amina. Mpeni makofi kabisa. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ngoja mwanzo. Tunataka kuanza na Baba yetu aliye mbinguni, alafu tunamaliza na neema, sawa? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako,
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu,
utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehea wadeni wetu,
Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu,
kwa kuwa ufalme ni wako
na nguvu
na utukufu sasa na hata milele. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amina.